Haya na yale yakizidi kuendelea kwa Harmonize kuhusiana na lile swala ambalo limeanza kuzungumziwa jana kwa kuonekana kwa aliyekuwa mke wake Sara maeneo ya mahakamani na mahakama ambayo inajihusisha na masuala ya kifamilia, watu wakisema na kuzungumza kwamba ni masuala ya madai ya talaka na vitu kugawana, yani Sara akihitaji kwamba agawane vile ambavyo alivivuna pamoja na Harmonize. Sasa hayo yakizidi kuendelea hapa na pale, kupita kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye upande wa Insta story kwa Harmonize ameposti ujumbe ambao kidogo umeleta maswali mengi, watu wakijiuliza kipi ambacho ama ni nini ambacho Harmonize anakimaanisha. Harmonize ameandika akinipenda Mungu inatosha, so F it, ambapo baada ya kuposti hiyo watu wakiwa wanajiuliza Harmonize anamaanisha kitu gani, imekuwaje, imekuwa vipi, au ndio mwendelezo ya yale masuala ya Sara na vitu kama hivyo. Wengine wakisema kwamba huenda labda kuna jambo ambalo linaendelea this time kati yake na mpenzi wake KAJALA. Kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa KAJALA sasa, ambapo ndio mpenzi wa Harmonize, na yeye ameposti kwa kuandika leave me alone. Sasa watu wanaunganisha dot kwa kile ambacho amekiandika kule Harmonize na hiki ambacho amekiandika KAJALA. Harmonize kaandika kinipenda Mungu inatosha, KAJALA kaandika leave me alone. Watu wanadhania, tunafikiria kwamba huenda kuna kitu ambacho hakiko sawa kati ya hao wawili, kwa sababu ni jumbe ambazo zinaonyesha kama kuna misunderstanding kati yao wawili. Lakini tukumbuke kwamba Harmonize ametupromise kwamba siku ya Jumaa tarehe 30 mwezi wa 9 2022 atakwenda kufanya double release kwa ngoma mbili katika siku moja. So huenda hii ikawa ni stunt kuweka watu attention, mashabiki zake attention kwa ajili ya ujio wa kazi zake mbili ambazo ataziachia siku ya Ijumaa tarehe 30 ya mwezi wa 9. Yote kwa yote tusubirie tuangalie nini ambacho kinaendelea kuhusiana na haya ambayo yanazidi kuendelea. KAJALA kupost leave me alone, Harmonize kuandika akinipenda Mungu inatosha, na yale ambayo na ile ambayo tunalifikiria kwamba huenda ikawa ni promotion kwa kazi zake mbili ambazo atakwenda kuziachia siku ya tarehe 30 ambazo kwa ni siku ya Ijumaa. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Wewe ni kipi ambacho unakihisi kwa haya mawili? Kweli kuna misunderstanding kati ya KAJALA pamoja na Harmonize ama ni promotion tu ya kazi zake mbili ambazo Harmonize atakwenda kuziachia siku ya Ijumaa tarehe 30?